Mungu kutoka kitabu cha Mathayo, kifungu kile cha 4 mstari wa 17 nitamalizia 22 na tutaenda kubarikiwa na Bwana. Neno la Mungu linasema, kutokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simioni aitwaye Petero, Andrew ama Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akamwambia, nifuateni. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakasiacha nyavu zao, wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, ambaye walikuwemo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo cha na baba yao, wakamfuata. Amen. Mungu na abariki neno lake adhuhuri ya leo. Mpendwa, nataka kukuzungumzia kuhusu ukiitwa na Bwana utafanyaje, ama ukimuona utafanyaje? Mara nyingi tunasema tumemuona Bwana, tunafanya aje? Mara tunasema tumeitwa na Mungu, tunasema tunafanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kutokea wakati huo Yesu akaanza kuhubiri. Jana nilikuwa hapa na nikakufundisha jinsi Yesu aliweza kujaribiwa na Ibilisi kule jangwani. Sasa ashajaribiwa na akashinda kila mtihani aliyowekewa, ama kila jaribu aliyowekewa, ama kila swali aliyowekewa. Sasa Yesu kwa sababu ako katika huduma na ako na huduma, ako na maono na kila kitu, kile kitu anataka kufanya. Maandiko inasema kutokea wakati huo sasa Yesu akaanza kuhubiri. Nilikwambia aje mpendwa jana, kuna wakati wa kuwa peke yako na Mungu. Kuna wakati wa kumulilia Mungu na kutafuta uso wa Mungu peke yako. Kuna wakati wa kujitoa katikati ya umati ukae na Mungu peke yako. Kama vile Yesu ametuonyesha ya kwamba kwa mlimani ama kule jangwani yeye alikuwa peke yake. Sasa kutoka kule akashuka na akakuja, akaanza kufanya nini? Maandiko inasema akaanza kuhubiri. Hii inatuonyesha nini? Ya kwamba Yesu alikuwa anatafuta Mungu amsaidie kuhubiri, amsaidie kufanya kazi ya kuokoa, kukomboa, kuweka huru na kufukuza mapepo na kufundisha watu injili ya ufalme wa mbinguni. Na Yesu akaanza kuambia watu namna gani? Akawaambia, tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Na wakati huo akaendelea akiwa anatembea kando kando ya bahari ya Galilaya, akaona nduguye wawili, Simoni aitwaye Petero na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu alipokuta hawa wandugu hawakuwa wamesubaa, hawakuwa wamelala, aliwakuta wakifanya kazi yao ili waweze kupata kitu ya kula, ya kunywa na kuendelesha maisha yao. Yesu akakuta hawa wapendwa wawili na ndugu wa baba moja wakiwa wanafanya kazi pale, na Yesu akawaita. Na maandiko inasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya wavuvi, sio wa samaki sasa, lakini wavuvi wa watu. Nataka kusema aje mpendwa wa leo, mpendwa wangu mchana wa leo, Yesu akikuita huwa anakubadilisha.
Yesu akikuita akona mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Yesu akikuita akuachilii, unatembea naye katika safari. Alikuta hawa watu wanafanya bidii wakiwa wanafanya kazi, na ndio maana ni vizuri uwe unafanya kitu ambaye inakuletea faida katika maisha yako. Samaki ni nzuri, samaki ina pesa, samaki inaweza letea mtu utajiri. Lakini hawa wapendwa, maandiko inasema na akawaambia nifuateni, na wakaanza kumfuata, na maandiko inasema wakaacha zile nyavu. Nataka kukuambia haje mpendwa, ukimwona Yesu na akikuita, uko tayari kuacha nyavu? Uko tayari kumfuata? Uko tayari kuachana na kile unafanya na ukaweze kutembea na yeye kwa utukufu wa jina lake? Huyu mpendwa ama hawa wapendwa walipomuona Yesu na akawaambia nifuateni, walianza kumfuata. Nataka kusema haje mpendwa, siku ya leo, mara nyingi tunasikia sauti ya Bwana, mara nyingi tunasikia injili kama hii motomoto ikihubiriwa, injili nzuri ikihubiriwa, ukifarijiwa katika moyo wako, wewe unaichukua haje? Unatamani kubadilika, unatamani kuifuata. Maandiko inasema Yesu alinena neno moja tu, akawaambia nifuateni. Na maandiko inasema ya kwamba wakafanya hivyo hivyo, wakaacha zile nyavu zao na wakaanza kumfuata. Mpendwa, nataka kukuambia haje, katika maisha tulio nayo, iwe ni ya Kikristo ama bado hujaingia, kuna kuitwa na kuacha. Na mchana wa leo nataka kukuambia ya kwamba wewe unayesikia sauti yangu, ni kuambia ya kwamba ukitaka kumpendeza Bwana, ukitaka kumfuata Mungu, kuna vitu lazima uache, kuna vitu lazima ujitenge nazo, kuna vitu lazima uachilie. Huyu mpendwa aliachilia hizo nyavu. Pengine hizi samaki zilikuwa zinawaletea pesa, pengine hizi samaki zilikuwa zinawaletea faida, lakini wakaona ni heri kufuata huyu Yesu kwa sababu akona kila kitu. Yesu akona maisha mazuri, Yesu akona mpango mzuri, Yesu anatuwazia mema, Yesu anatupangia makuu, Yesu anafungua njia mahali hazipo. Kwa hivyo wakafurahi na wakamfuata Yesu, wakaacha nyavu. Kwa hivyo nataka kukuhubiria mchana wa leo, nikwambie mpendwa, ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali kile unaambiwa. Siku za leo ni siku za hatari. Hasa saa ile unahubiriwa neno la Mungu, hasa saa ile unaelekezwa kwa neno la Bwana, ni vizuri ukaweze kukubali kwa sababu litaleta faida katika maisha yako. Kwa hivyo hawa wapendwa hawakuhesabu gharama ama faida zile walikuwa wanapata. Waliona ni heri wamfuate huyu Yesu na hawakuwa na maswali. Siku ya leo ukihubiriwa unakuanga na maswali, ukiambiwa okoka unakuanga na maswali. Hawa watu hawakuuliza Yesu maswali, walitii kile ambacho amefanya ama amesema. Mchana wa leo nataka kukuambia aje, unaposikia sauti ya neno la Mungu mchana wa leo, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali kuacha hiyo nyavu, kubali kuacha hiyo kitu ambayo unaona haipendezi Mungu, hiyo kitu unaona ambayo ni kizuri katika macho ya mwanadamu, lakini mwishoe inakuletea hasara. Hiyo ndio nimekuja kukuambia ya leo, hiyo ndio nyavu utaacha ili ukaweze kumpendeza Mungu na ikaweze kuleta faida katika maisha yako. Kuna watu kiambia acha kitu kibaya, wanaona hapana, wacha niendelee na hii kitu. Mchana wa leo nimekuja kukuambia ya kwamba hiyo unaona ni nzuri katika macho yako ya kawaida inaweza kukuletea shinda. Ile kitu ya mzuri ndio unafaa kuifuatilia, ndio unafaa kushikilia, ndio unafaa kuendelea naye, ikaweze kuleta furaha hata katika jamii kwa wale ambao wameoa. Kwa hivyo mchana wa leo kuna nyavu mpendwa, ninahubiri tutaacha ili tukaweze kumfuata Yesu, ili tukaweze kumpendeza Bwana, ili tukaweze kupokea baraka za Bwana. Yesu akikuita unafaa kutubu.
Maandiko inasema ya kwamba alianza kuhubiri injili ya kutubu. Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu ukaribu, ufalme wa Bwana umewadia, ufalme wa Mungu ni mzuri, ufalme wa Bwana uko na baraka. Kwa hivyo hawa wapendwa waliposikia kuacha nyavu, waliacha nyavu na wakamfuata Yesu. Na Yesu, acha nikwambie, akona mpango mwema kwa maisha yao na kwa maisha ya kila mtu. Akawaambia, sasa leo sitaki muito wavuvi tu wa samaki, nataka mkaweze kuvua nafsi katika ufalme wa Mungu mkizileta kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu akikuita, mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba ukimuitika tu anaweza kubadilisha maisha yako. Ukimuitika tu anaweza kukutengeneza ukapate kuwa kitu bora kuliko kile ulikuwa. Na mchana wa leo wito wangu ni kwamba itika Yesu, fuata Yesu, akutengeneze ukuwe mtu mzuri zaidi, hata kama ni biashara. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, yeye ndiye atakupea mawaidha, yeye ndiye atakupea ufahamu, yeye ndiye atakupatia njia ya kupata utajiri. Actually, Biblia inatuambia ya kwamba yeye ufundisha na yeye upatia watu hekima ya kutafuta utajiri. Kwa hivyo nataka kukuambia haje, hata ukikuja ukiwa mwanabiashara kwa Yesu, yeye anakutengeneza unakuwa mwanabiashara bora. Ukikuwa mwalimu, anakutengeneza unakuwa mwalimu bora zaidi, mwalimu mwenye anaaminika na watoto wa watu, mwalimu ambaye anaaminika na institution, mtu ambaye anaaminika kwa kile kimewekwa katika mikono yake, katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo mchana wa leo ninataka kukuambia ya kwamba Yesu anakuita akutengeneze, akufanye uwe bora zaidi ya vile ulivyo. Alipowaita hawa wapendwa, aliwaambia tu, ninyi mlikuwa wavuvi tu wa samaki, lakini sasa nataka mkuwe watu ambao wanaweza vuna nafsi katika ufalme wa mbinguni. Angalia jinsi vile Yesu amewabadilisha. Walikuwa wanafanya vitu vidogo, sasa wamebadilika wakaweza kuwekwa na kuaminika na nafsi za watu. Nafsi za samaki ni nzuri, lakini ya mwanadamu iko na muhimu sana katika macho ya Mungu. Na akawaamini hawa wapendwa, akawaambia samaki, wakati wa samaki umekwisha, sasa nataka mbadilishe mkaweze kuvuna isi nafsi zikaletwe katika ufalme wa Mungu. Wacha nikwambie, Yesu anajua unaweza kufanya mambo mengi makuu. Yesu anajua katika moyo wako na ile maisha amekupatia unaweza kufanya bora zaidi, na ndio maana ni vizuri kuitika wito, na ndio maana ni vizuri kukubali kutengenezwa, ndio maana ni vizuri ukubali kuundwa ili ukaweze kuwa mtu wa maana zaidi, mtu wa kuleta faida katika institution, mtu wa kuleta faida katika ile jamii, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhubiria mchana wa leo, ndugu na dada, wewe unayenisikia, kubali Yesu akubadilishe. Yesu anaweza badilisha mawazo yako, Yesu anaweza badilisha moyo wako, Yesu anaweza badilisha mtazamo wako, na ukapate kuwa mtu bora zaidi ya vile ulivyo leo, mtu wa maana zaidi vile ulivyo siku ya leo, kwa sababu akona nguvu na akona uwezo na akona mamlaka ya kukutengeneza ukapate kuwa mtu wa maana, mtu wa nguvu, mtu wa kuendelea, mtu wa kuleta faida katika nyumba ya Bwana, katika hiyo institution, katika familia, hata katika maisha yako. Kwa hivyo mchana wa leo mpendwa, ninataka nikuhubirie, nikuambie ya kwamba leo kuna nyavu ambazo unafaa uache, kuna maisha ambayo unaweza kuacha na umwamini huyu Mungu ambaye anaweza kukupatia maisha bora zaidi. Kuna vitu unafaa uache, kuna urafiki unafaa uache, kuna vitu ambavyo unaona katika macho yako ni mzuri, itakuletea faida, lakini mwisho itakuangamiza. Hiyo ndio nakuambia mpendwa, ni vema ukae mahali utulie, ufikirie, ujiulize, jambo ninalofanya siku ya leo linanipeleka aje katika maisha Yangu, linapeleka aje familia yangu, linanipeleka aje katika hii jamii? Kama sio ya kiungu, ni vema uache na uachilie Mungu aweze kukutengeneza. Hawa wapendwa wakaacha hiyo maisha ya samaki kila siku na wakaanza kutembea na Kristu Yesu. Mahali kuna kutosereka, mahali kuna baraka, mahali kuna vitu vyote wanavyovihitaji, mahali kuna mambo makuu, mahali kuna uwepo wa Mungu, mahali kuna njia zinatengenezwa, mahali kuna chochote wakihitaji watapata. Wakasema, nyavu kwa heri, nyavu ninakuacha, nimeona maisha mengine mazuri. Wacha nikwambie mpendwa, kuna maisha mengine mazuri ukimruhusu tu Mungu na ukifunguka macho yako ya kiroho na ukiweza kutamani na ikiitwa uitike. Kuna maisha mengine mazuri, kuna maisha mengine utafurahia, kuna maisha mengine iko na faida. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kukuambia mpendwa, katika maisha tunayoishi kuna vitu tunafaa kuacha hata kwa walio katika huduma, ili Mungu akutumie zaidi, ili ukuwe wa maana kwa hiyo ministry. Kuna mambo unafaa kuacha, kuna vitu unafaa kuachilia, kuna watu ambao unaweza kujitenga na wao ili ukaweze kuona Mungu akikutengeneza. Nataka kusema Mungu anaweza kutengeneza, Yesu anaweza kukutengeneza upate kuwa mhuduma zaidi na bora, mhuduma ambaye anaaminika na mafuta, mhuduma ambaye anaaminika na Roho wa Bwana, mhuduma ambaye anapewa ufunuo wa kweli, mhuduma ambaye akisoma neno la Mungu anapata ufunuo. Ninakuombea mchana wa leo, pata kubadilika, pata kukubali kuundwa, pata kubali kutengenezwa na huyu Yesu. Hawa wapendwa wakaacha nyavu zao, wakaacha kila kitu, wakasema heri kufuata Yesu, anitengeneze, aniunde, anisaidie, aniongeleshe ili nikaweze kuwa bora zaidi kuliko vile nilivyokuwa. Na utukufu wote utamrundia Bwana, na faida zote ni zako, na utamfurahia Bwana. Mchana wa leo nataka kukuambia wewe mzee unanisikia, wewe mama unayenisikia, wewe kijana unayenisikia, ukitaka kufika katika ile hatima, ukitaka kufika mahali ambayo unataka kwenda katika haya maisha, ukitaka kuona ndoto zako zikitimia, ukitaka kuona maono yako ikifikiania, yaani ufikie hiyo maono ama hayo malengo, ukitaka kuona Mungu akikutana na tamanio la moyo wako, kuna mahali pa kwenda kukufuata Kristu ili apate kukuunda, ili akupee hekima, ili akupee maarifa. Maandiko inatuambia ya kwamba kama hauna hekima, omba Mungu akupatie hekima. Kwa hivyo wewe kijana, ni vizuri ukakae mkononi mwa Kristu akupee hekima kabla hujaamua kufanya mambo unayofanya, kabla hujaenda njia ambayo unataka kwenda. Ni vema uache hizo nyavu, vitu ambavyo vinakufanya usiinuke, vitu ambavyo vinakupoteza, vitu ambavyo vinafanya upigane na wazazi, vitu ambavyo vinakufanya udunishwe, vitu ambavyo vinakufanya ukataliwe. Hizo ndizo nyavu unafaa kuacha. Na siku ya leo kama unasikia sauti yangu, ni tamanio la moyo wangu, ni kilio cha moyo wangu, ni ombi la moyo yangu ya kwamba wewe kijana, kuna vitu unafaa kukaa katika maisha yako, ujiamulie, useme ya kwamba ninaachana na hii life ambaye haina matumaini, ninaachana na hii muondoko ambaye inaniingiza katika shinda kila wakati, ninaachana na hii njia ambaye ipendezi kama machoni pa wazazi na ipendezi machoni pa Bwana, nikuje kwa Kristu Yesu apate kuniunda, nikaweze kufanyika bora zaidi, nikapate kufanyika mtu wa maana zaidi, na baraka zote zitakuwa ni zako. Mungu wetu na Baba yetu akikuita na ukiweza kutubu dhambi zako, maandiko inasema na wakamfuata. Nataka kusema mchana wa leo kuna nafasi ya kumfuata Kristu, kuna nafasi na kuna kuamua ili kwamba ukaweza kumfuata Yesu. Mchana wa leo ninakusihi kwa neema za Mwenyezi Mungu, fata kumfuata Yesu, pata kumfuata huye aliye na uhai.
Pata kumfuata huyu aliye na uzima, pata kufuata huyu Yesu ambaye ndiye njia iendao uzimani. Wale wapendwa hawakujali ndugu zao watasema namna gani, hawakujali wazazi wao watasema namna gani, hawakujali ukoo utazungumza nini, wala watu wa kijiji watasema namna gani, lakini waliamua na wakazimia katika moyo yao, ni vema na ni heri niache hizi nyavu, nimekaa hapa baharini kwa muda mrefu, nimekaa hapa baharini kwa miaka mingi, lakini nimeazimia kwa moyo wangu siku ya leo ninamfuata huyu Yesu ambaye ataleta faida, ambaye ataleta manufaa katika maisha yangu, kwa utukufu wa jina la Bwana. Mchana wa leo mpendwa, ninakuombea upate kuwa umefika mahali ambapo unaweza kujiamulia wewe mwenyewe, sio kuamuliwa na wanadamu, sio kuamuliwa na huyo rafiki, sio kuamuliwa na watu. Kuna vitu na kuna mahali unafaa kufika hawa wenyewe, uone hii maisha ninaishi, uone hii njia ninaenda, uone hii matafakari ninatafakari, mengine sio ya kiungu. Ufike mahali unasema, mimi ninaacha hii tabia, mimi ninaacha huu muondoko, mimi ninaacha hii njia, nikaweze kumfuata huyu Mungu. Na ukimfuata na ukianguka mikononi mwake atakutengeneza. Mchana wa leo ninakuombea ya kwamba mpendwa, ujue kuna nafasi ambayo ukiamua kwa maisha yako, Mungu wetu huwa ni mwaminifu. Utakuja miguuni mwake na atakutengeneza. Utakuja miguuni mwake na atakuunda. Utafika miguuni mwake na upate kufarijika. Ninajua kuna wengi wanalia pale nje, walijiingiza kwa maisha ambao hawawezi kujiondoa wao wenyewe, hawawezi kujitoa mahali pale kwa sababu ni kifungo, kwa sababu ni bahati mbaya walipatana nayo. Unajiuliza, hii maisha ninaishi, nani alinipeleka huko? Wacha nikwambie, shetani ni mbaya, uja kuiba, kuua na kuangamiza. Lakini Yesu mwana wa Mungu alikuja tuwe na uzima, kisha tukapate kuwa na uzima tele tele. Kwa hivyo mahali ulianguka, mahali ambapo uliona ulikosea, kuna mahali ya kuinuka tena na ukaseme nataka kumfuata huyu aliye na vyote, huyu aliye na uwezo wa kubadilisha. Akabadilisha hawa wandugu, akawaambia hapana, sio samaki tena, ninataka ukawa wavuvi wa kuvua watu. Ninakuambia mchana wa leo kuna nafasi yako mpendwa, ukiamua na ukiazimia katika maisha yako, unaweza kuishi maisha ya furaha, unaweza kuishi maisha ambayo iko na matumaini, unaweza kuishi maisha iliyo na nguvu, unaweza kuishi maisha ambayo inapendeza, unaweza kuishi maisha ambayo ni ya amani, lakini maamuzi ni yako. Hawa wapendwa hawakuangalia ndugu zao, hawakuangalia dada zao, hawakuangalia wazazi, wakasema kama ni Yesu tunakuja. Na maandiko inatuambia ya kwamba Yesu akawaambia, nifuateni nami nitawafanya wavuvi, wakuwa wavuvi wa watu. Wacha nikwambie, Mungu wetu akikubadilisha anakufanya bora zaidi. Mungu wetu akikubadilisha anakuweka nafasi ingine bora zaidi ya ile uliokuwa. Mchana wa leo, ndugu yangu unayenisikia, dada yangu unayenisikia, ni furaha yangu pate ufunuo, ni ombi langu pate ufunuo ya kwamba kuna nafasi ya kuja kwa mwana wa Mungu na apate kubadilisha hiyo maisha, apate kukupatia maisha mazuri kuliko yale ulivyo siku ya leo. Uliingia kwa mambo ambayo huwezi jiondoa wewe ni mwenyewe. Ni Yesu anaweza, ni Yesu ana nguvu ya kukubadilisha, ni Yesu anaweza kukurumia na akubadilishe upate kuwa mtu bora zaidi. Ukifika kwa hiyo jamii, watoto wanasema baba amekuja, ni kwa sababu umewaletea kitu ya kukula, ni kwa sababu umekuja ukiwa soba, ni kwa sababu umekuja kwa amani, ni kwa sababu umekuja ukiwa na utaratibu, ni kwa sababu umebeba baraka. Wacha nikwambie ndugu na dada, Mungu akikubadilisha na ukiamua kumfuata, anakupatia amani, anakupatia kibali, anakupatia nguvu, anakupatia njia ya kuelekea, anakusaidia kwa utukufu.
Utukufu wa jina lake. Mchana wa leo ninakuombea wewe ambao umeingia kwa maisha ambaye huwezi kujiondoa. Wale wapendwa walikaa baharini, saa ingine wangekosa, saa ingine wangerudi mikono mitupu, saa ingine wangevunjika moyo kwa ajili ya vile hali zilikuwa, saa ingine wangekaa mahali pale na njaa, lakini Yesu alipowaita walimfuata na wakaona inapendeza kumfuata Kristu Yesu. Mchana wa leo kuna vitu imekulemea, kuna nyavu huko, kuna mahali nyavu zimekunaza za ulimwengu, maisha ya ulimwengu, kuna mahali mapepo imekuinukia, kuna mahali umepokezwa hata rahana pasipo hata kujua. Lakini mchana wa leo ninakuombea mpendwa, upate kusimama na ujiulize, ni kwa nini sijafanikiwa? Ni kwa nini sijabarikiwa? Ni kwa nini sina raha? Ni kwa nini sina furaha? Ni kwa nini sina amani? Ni kwa nini ninateseka? Ni kwa nini ninakosa usingizi? Mchana wa leo nataka kukuombea na nikuambia ya kwamba kama umeingia kwa hizo nyavu, Yesu ana uwezo wa kukuondoa mahali pale na ukaweze kubadilika katika maisha yako. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Alikuwa anajua wakati huo ni wakati wa kuvua samaki, akajua ya kwamba watu wako wengi mahali pale, lakini hakuchukua umati, hakuchukua watu wengi, alichukua tu hawa ndugu wawili. Ninakuombea mchana wa leo, macho ya Bwana ikuangazie, neema ya Bwana ikushukie siku ya leo, utukufu wa Bwana ushuke juu ya maisha yako na upate kupatikana ya kwamba uko na msimamo, ya kwamba unasema ya kuwa ninataka kuacha ili nikapate kubadilika na nikaweze kuishi maisha mengine ya kitofauti. Njia ipo na njia ni huyu Kristu Yesu. Maandiko inasema na wakaacha na wakamfuata Kristu Yesu. Yesu hakumalizia safari yake mahali pale, aliendelea na akatembea. Ni watu wengi walikuwa kwa ile bahari, ni watu wengi walikuwa kando kando, pengine wengine walienda kununua, pengine wengine walienda kuvua hata na wao, pengine wengine walienda kutazama, pengine wengine walienda kutembelea ndugu zao, lakini Yesu akaona hawa. Na alipoendelea na safari yake, Yesu maandiko inatuambia akaendelea mbele. Ninajua alipokuwa anaendelea, alikuwa anaona wengine, alikuwa anaona wazee, alikuwa anaona vijana, lakini Yesu kuna wale alikuwa anatafuta. Ninatamani kwamba Yesu akutafute siku ya leo, usipotelee kwa hiyo njia umeenda, usiangukie kwa mitego ya shetani, usianguke kwa mitego ya mbaya ya wale hawamjui Mungu, ukaweze kutesekea pahali pale. Leo ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kukuangazia neema yake ikapate kutosha juu ya maisha yako na akaweze kukuchagua kama vile alichagua hawa wapendwa. Maandiko inasema akaendelea na akaona ndugu wengine wawili. Asante Bwana kwa sababu wewe unaona hata yule ndugu ako kwa boda anasema nitawezaje badilisha maisha yangu. Unaona ile ndoa ambayo iko katika hali mbaya, unaona ile mambo ambayo inakumba watu siku ya leo, unaona hata wale vijana wanakungojea kwa njia moja ama nyingine. Yesu yeye uona, na ninataka kukuambia ya kwamba alipokuwa akiendelea akaona. Ni tamanio la moyo wangu, ni ombi la moyo wangu siku ya leo akaweze kukuona mahali umeanguka, mahali umepotelea, ili ukaweze kurudi tena na akaweze kukupokea, ili ukaweze kuendelea na hii safari, akaweze kukuunda, akaweze kukutengeneza, ili ukapate kubariki na kubariki wengine, kwa sababu ukija kwa Yesu yeye atakubariki. Akaona ndugu wengine wawili, maandiko inasema Yakobo Zebedayo na Yohana nduguye, ambayo walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakitengeneza nyavu zao. Hawa wapendwa nao walikuwa wanatengeneza. Ninafurahi kwa sababu hawakuwa wamelala. Ninafurahi kwa sababu hawakuwa ni watu ambao Ni watu ambao wana msaa, ni watu ambao hao walikuwa ambao wanajua kile wanafaa kufanya wakati unaofaa, na hao nao walikuwa wanatengeneza nyavu zao wakingojea pengine jioni ifike. Asante Mungu kwa sababu wewe wale ambao wana bidii unawabariki. Mungu anafanya kazi na walio na bidii, walio na malengo, walio na mtazamo. Na hata wewe siku ya leo ukimruhusu huyu Yesu, unaweza kuwa mtu bora zaidi katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawa wapendwa wakawa wanatengeneza nyavu zao, wakatengeneza nyavu zao. Asante kwa kuwa hawakuwa wamesubaa, hawakuwa hawana kitu ya kufanya, walikuwa wanatengeneza. Na ndiyo maana mpendwa, katika maisha tunayoishi siku ya leo, ni lazima ukuwe unajua ni nini unafanya, unatengeneza nini, unauza nini, unatembea wapi, unaenda wapi, ni nani rafiki yako, unakuwa wapi usiku, ni nini niko naye, ni nani niko na yeye, ni nini ninamwambia. Hawa wapendwa wakawa wanatengeneza nyavu zao katika jina la Kristo Yesu. Hata wewe mpendwa muunduma, ukiwa katika nyumba ya Bwana, ni lazima ujue ni nini unafaa kuwa unafanya katika jina la Yesu Kristo. Ni kazi ya Bwana gani unafanya ukiwa katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo Mungu Bwana yetu Kristo Yesu anapendezwa anapoona watu wakiwa na bidii. Yesu hakuangalia wale walikuwa wakiketi wakizungumza. Yesu hakuwa anaangalia wale walikuwa wamesimama. Alienda kwa wale ambao walikuwa wanatengeneza nyavu zao, wako na bidii hawa watu. Ndio maana mpendwa, nataka kukuambia kama wewe ni muhuduma, lazima ukuwe muhuduma wa bidii. Kama wewe ni muhuduma, lazima ujue unajua ni wakati gani unafaa kuhudumu. Hawa watu walikuwa mahali pale, walikuwa wanatengeneza na mikono ambayo ina nguvu, wakawa wanatengeneza. Ndio maana mpendwa, ukiwa katika nyumba ya Bwana, Yesu anapenda na Mungu anapenda kuona ukiwa mtu wa bidii, ukiwa mikono yako haijalegea, ufanye kazi ya Bwana kwa bidii usiku na mchana, ufanye kazi yake. Unapoendelea kuifanya, na yeye anaendelea kukutengeneza, na yeye anaendelea kukuunda, na yeye anaendelea kukuonyesha njia. Hawa wapendwa wakawa wanatengeneza nyavu zao, na maandiko inasema akawaita. Wacha nikwambie mpendwa, hata kama uko kanisani, Yesu anaita wale wana bidii. Ni kwa sababu hata yeye hufanya kazi, alifanya kazi usiku na mchana, akaumba vyote kila wakati. Na kwa hivyo hata ili andiko linatufundisha ya kwamba Yesu hakwenda kwa wale walikuwa wamelala pengine kando kando ya bahari. Yesu hakwenda kwa wale walikuwa wanapiga story. Yesu hakuwa wanaenda kwa wale walikuwa wamechoka wakalala. Alitaka kwenda straight kwa wale ambao walikuwa wanatengeneza nyavu zao. Pendo, wacha nikwambie, ukiendelea kufanya kazi ya Bwana, naye atakuja kwako, na akikuja kwako unaenda kubarikiwa. Akikuja kwako anakuja kubadilisha maisha yako. Akikuja kwako anakuja kukubariki. Akikuja kwako anakuja kukujaza na nguvu. Akikuja kwako hata kuacha mikono mitupu. Kwa hivyo nao akawaita katika ufalme na akawaambia, kujeni, njooni, njooni, njooni katika jina la Kristo Yesu. Akawaita. Mara maandiko inasema wakakiacha chombo cha baba yao. Ah, my God, hawa hata waliacha hata hiyo chombo walikuwa wanatengeneza na wakaacha hata baba yao. Wewe mpendwa, unaposema umeitwa na Bwana, ni nini unaacha? Wale wa kwanza waliacha nyavu zao, hawa nao wameacha hata nyavu zao, vyombo zile walikuwa wanatengeneza waliacha, na maandiko inasema ya kwamba wakaacha baba yao. Pendwa, mchana wa leo ninakusihi kwa neema za Mwenyezi Mungu, acha vitu vile unaona ya kwamba vipendezi mbele za Bwana na umfuate Mungu. Yeye ndiyo ako na vitu bora, ako na vitu vizuri, ako na maisha mazuri, ako na vitu vyema, ako na furaha, ako na baraka ambazo zinadumu. Mambo ingine tunafanya ni ile tunafanya tukiona inapendeza kwa macho yetu, lakini ingine ni ya kutuangamiza. Mchana wa leo nataka nikuhakikishia ya Kwamba ni heri kumjua huyu Yesu. Ukiwa unafanya hiyo kazi, ukimuita anaitika, ukimuita anakuja, ukiomba anasikia, katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawa wapendwa, maandiko inasema wakaitika na wakakiacha chombo na baba yao wakamuacha. Kuna mambo ambayo tunafaa kuacha. Utaacha hiyo msaa, utaacha kwa jina la Kristo, ili ukapate kumuona Yesu na ukapate kumfuata Kristo kwa njia inayopendeza, njia ambayo itavuta baraka kwako. Wakamwambia baba yao kwa heri, wakaacha kile chombo wakasema kwa heri, nimemuona Yesu, nimeitwa na Yesu, ninataka kumfuata Yesu. Mpendwa, kufuata Yesu kuna faida. Mpendwa, kufuata Yesu kuna baraka. Mpendwa, kufuata Yesu kuna matumaini. Hawa wapendwa wakaacha. Ninakuombea mchana wa leo upate kujua ya kwamba mambo ikadhihirike, mambo ikajileta wazi katika maisha yako, ukakae ufikirie ni nini hiyo naweza kuacha ili maisha yangu iweze kuwa bora zaidi. Wengine kuna vitu utaacha mpendwa, wengine kuna mambo utaacha mpendwa, wengine kuna mahali utaacha kwenda mpendwa, ili kwamba ukaweze kubarikiwa katika maisha yako, kwa sababu kuna mahali ukiwa hautaona baraka za Bwana. Kuna vitu ambavyo ukifanya hautauona wema wa Bwana, hautauona uaminifu wa Bwana, hautaona Mungu akitenda kazi katika maisha yako. Kwa hivyo kuna vitu unafaa uache, kuna mambo unafaa uache. Hawa wapendwa wakamwambia baba yao kwa heri, wakaweka zile nyavu chini, wakaweka zile vifaa walikuwa wanatumia chini, wakasema nimemuona Yesu na nimesikia. Mchana wa leo ninakuombea usikie sauti ya Bwana, ninakuombea upate kujua na kufahamu ni nini hiyo ninaweza acha ili maisha yangu ikaweze kuwa bora zaidi. Wengine ni kitu kidogo tu uongo, ili ukapate kumuona Bwana. Wengine ni vitu vidogo tu umelemewa, lakini nataka kukusii na nikuambie na nikushauri, vitu vidogo hizo unaona vidogo vinaweza fungia baraka zako, vinaweza kufukuza marafiki wa maana katika maisha yako, vinaweza kukufanya utengwe na watu. Ikiwa tu hata ni kitu kidogo ambayo watu hawafurahii, hainawakwaza kila saa, baada ya siku baada ya siku. Ninakuombea hata kama ni kidogo, na Mungu anakuambia acha, hiyo ndio ya kuacha, ili ukauone uaminifu wa Bwana, ili ukauone wema wa Bwana, ili ukaone matunda, ili ukamuone Mungu katika maisha yako. Mpendwa, siku ya leo ni nini hiyo unafaa kuacha? Wengine wanafaa kuacha roho ya kutoamini, uache roho ya uoga, uache roho ya udanganyifu, uache vitu ambavyo havipendezi Bwana, ili Mungu akaweze kukuaminia vitu vya maana. Mpendwa, siku ya leo ninakuombea ya kwamba upate kuwa mwaminifu, ili hata watu waweze kuaminia na vitu zao za maana. Ni kwa sababu gani? Kama utaaminika na hizo zile vitu, hakuna mtu atakupatia vitu vya maana. Kama utakuwa mtu mwaminifu, hakuna mtu atakuaminia na pesa nyingi, hakuna mtu atakuaminia na kazi ya maana, hakuna mtu atakuaminia na vitu vya maana. Kwa hivyo ninakuombea, kama kuna kitu unaona inakufanya utengwe na watu, hiyo ndio nakwambia kuwa mwelevu, kuwa mwaminifu, iache, ili kwamba ukapate kuona baraka za Bwana, ili Mungu aweze kufungua njia, ili Mungu aweze kukutengeneza na kuunganisha na marafiki wa maana. Wapendwa, kuna wale wanapoteza rafiki ya maana. Yaani ulikuwa na rafiki ambaye anakubariki maisha yako, ulikuwa na rafiki ambaye anakuita hata mpaka kwa nyumba, ulikuwa na rafiki ambaye anakuwekea hata vitu, lakini siku ya leo hakuiti, akupigii simu, akukaribishi. Ni kwa sababu gani? Kaa ujiulize, pengine ulimkwaza mahali. Ndio maana ninakwambia ni vema uache vitu ambavyo Vinakusuilia usimuone Mungu, vitu ambavyo vinakusuilia usikuwe na marafiki wa maana, hiyo acha, na utauona wema wa Bwana, utauona uaminifu wa Bwana, utaona nguvu za Mungu katika maisha yako, hata katika unduma. Mpendwa, ni lazima ukapate kuwa mwaminifu, ukapate kupendeza mbele za watu, ukapate kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Hawa watu walikuwa na bidii, hawakuwa watu ambayo ni wavivu, walijua kufanya kazi na mikono yao. Mchana wa leo ninakuombea upate kitu ya kufanya kwa mikono yako, ili upate kupata kitu ya kula na kunywa katika maisha hayo tunayoishi, katika jina la Kristo Mwana wa Mungu. Mungu anaweza kukupea tu idea, enda uifuatilie, uulize Mungu ulikuwa unasemaje? Na Mungu atakuongeleshea upate kuanza kitu ya kufanya. Hawa wapendwa hawakuwa wamelala, walikuwa kazini. Na kwa hivyo hata wewe mchana wa leo pata kujua ni nini hiyo unaweza kuwa unafanya, ili Mungu naye akiingilia kati ikaweze kubarikiwa, ikaweze kufanikiwa. Ni jukumu lako kujua, ni ombi langu ujue ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema. Nikimalizia, nataka nikuambie haje, Yesu akikuita anakuokoa, unamfuata na wewe, na ukimfuata anakubariki. Nikwambie jambo lingine, Yesu akikuita anakutengeneza, anakuunda ili ukuwe bora zaidi. Yesu akikuita anakufanya mtu wa maana. Jana nikakutana na mtu akaniambia nimeokoka na nikamfahamu. Nikamwambia wewe hauko vile ulikuwa. Kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa amebadilika, vile alivyo amebadilika, afya ya mwili wake imebadilika. Mungu wangu, alikuwa so smart. Na nikamwambia ni kwa sababu umeokoka, ungekuwa huko kwingine hungekuwa hivyo. Na akasema anashukuru Mungu ni kwa sababu ana wokovu. Kwa hivyo mchana wa leo mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba Yesu ako na vyote hizo unafikiria, kile unatamani kuwa nayo anaweza kukupatia. Mambo ni mengi. Mpende Bwana, mfuate Bwana, mjue zaidi, na akona vitu vyote zile unatamani kuwa nazo. Hiyo nyumba ni Mungu ako nayo, hiyo kazi ni Mungu ako nayo, hiyo biashara inaweza kuwa bora zaidi. Bora tu ujue nafasi yako ni ya kumfuata, kumtumainia, kumungojea, na kuna vitu unafaa kuacha katika maisha yako. Nataka niombe na wewe unayeniambia ya kwamba nataka kuacha kitu nikamfuata Yesu. Wewe ndio naongoza sala la toba katika jina la Yesu, na utaomba nyuma yangu na uamini ya kwamba kuna kitu Mungu amekutendea. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako ya kwamba naweza acha, na leo ninaacha dhambi katika jina la Yesu ili nikufuate. Kuanzia leo nimekubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, na ninakuomba uingie katika moyo wangu, uwe Bwana na uwe Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamea, asante kwa kuniokoa. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Baba, ninaomba kwa ajili ya wasikilizaji wengi wamesikia wakiitwa wanabadilika. Ninawaombea Bwana, hata wale washaitika na wale wanaitika, naomba uwatengeneze, naomba uwaunde na uwabariki Mungu wa mbinguni, kwa sababu mambo yote tunatafuta dunia hii uko na vyote. Uko na nyumba nzuri, uko na ndoa nzuri, wewe ni uzima wa milele, wewe ni nguvu, wewe ni uhai, wewe ni baraka, wewe ni Mungu mkuu, uko na vyote tunavyohitaji. Kwa hivyo ninawaombea ya kwamba Mungu wangu ukapate kuwabariki na ukiponya wagonjwa na ukiwainua na kuwatia nguvu katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana umesikia na umetenda haya, ni kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini. Sema amen. Mungu akubariki sana.